A time to love and a time to hate. Msichana wenyewe akikwambia mazee siku hizi unibambi, kubali siku hizi umbambi, kuna yule anambamba na ni maisha. Hata ukioa, haleluya, wale ambao wameingia kwa ndoa juzi. Haleluya. Kuna wakati mapenzi ni moto moto, lakini kuna wakati unaingia hapo unasalimiana unaambia hey. Habari ya leo, sawa tu, niko sawa tu. Ni vizuri tuelewe kuna nyakati za kupendana na nyakati za kuchukia. Si tena kuchukia, ni nyakati tu. Si mood, si hormone, si nothing, ni hivyo tu, ni season na ni time. Praise the Lord. Kuna wakati kama wewe ni msichana, 20 men are on your gates. 20 men. Kuna kijana A, kijana B, kijana, unasema hata nashindwa nichague nani. Hata nashindwa, lakini kitakuwa na wakati ambao kuna ukame wa wanaume maishani. Ukame. Wewe unajua ukame. Ukame. Hata udress kivipi, hata uvibe kivipi, hakuna. Unasema, ai, nimekuwa mwanaume siku hizi. Na ni wewe tu. Ni wewe tu. Inastahili you create peace with that. Hallelujah. Kuna wakati utakuwa mwanamke mwanamume. Ni sawa. Ni sawa. Hata usikuwe na depression. Haki siku hizi una text mwanamume fulani, una text huyu, una text 10, hata hakuna mwenye anajibu. Kuna wakati walikuwa na kutext 40 of them. Huko anajibu hata mmoja, lakini wewe sasa una text 10, hata hakuna anakujibu hata mmoja. Ni maisha tu, ni maisha tu, ni season. God has made it beautiful in his time so that wakati huo wewe ukilia utakuwa na wakati wa kufanya nini? Kucheka. Mwishowe Biblia inasema a time to love and a time to hate, a time of war and a time of peace. Kuna mambo ambayo yanastahili tupigane nayo ili tutakapozaliwa upya katika Kristo, mambo ya dhambi yafe maishani mwetu. Haitakuwa rahisi yale ambayo tunapenda tuyaue kirahisi. My friend, if I am a fan of women and God has told me it is time to let go of 10 and have one, it will not be easy. Kweli uongo? Anasema bana, sasa mimi ndio baba lao, mimi ndio baba lao, mimi ndio huwa kila msichana anashangilia. Sasa itakuwaje na kuwa na dem moja? Haitakuwa rahisi uwe na bibi moja. Lakini kwa sababu unataka amani mwishowe, pigana na vita hivyo hivyo, mwishowe uwe na amani katika Kristo, na Mungu atubariki. Number 58. 58. 58. 58. Ningeomba tunyanyuke tuimbe namba 58.